Mtazamaji, bodi ya usajili ya teknolojia ya uhandisi nchini imeonyesha kutoridhishwa na ongezeko la wataalamu bandia wanaofanya kazi duni kwenye ujenzi wa miundomsingi na majumba. Wakizungumza kwenye kongamano la siku tatu linalohusisha washikadau katika sekta hiyo nchini katika kaunti ya Mombasa, viongozi wake wanasema mkutano huo unaazimia kutafuta suluhu kuhusu changamoto hiyo. Bodi hiyo imedokeza kuwa kwa sasa imeanzisha mikakati ya kwenda nyanjani kukutana ana kwa ana na wahusika katika karakana na sehemu zingine nchini katika juhudi za kunusuru sekta hiyo dhidi ya kazi duni. Aidha, wawakilishi wa serikali kwenye kongamano hilo wanawatia shime washikadau katika nyanja hiyo kufanya kazi nzuri ili kuchangia uchumi wa taifa hili.
Across this nation, and we are using this forum to brainstorm together and see ways of working together to completely remove the aspects of quacks and people not doing jobs the way they ought to be.
Tunawaleta pamoja wale mafundi wa mitaani ambao hawana vyeti, tunawaregesha katika TTI zetu, VTC zetu ambao serikali zimeweka katika kila mtaa. Tunahakikisha kwamba tuna interview katika ujuzi wao na ufundi wao, na tunawapatia vyeti ambavyo vitawasaidia katika registration katika hizi board zetu, na wanaweza kufanya kazi kama mafundi wengine ambao walianza tu kutoka juu.
We are looking at how these our engineers, engineering technologists can be able to contribute towards the economic development of this country. We shall be discussing about affordable housing, the roles they play in terms of the road sector, the affordable, I mean, issues to do with agriculture, mining, all the cross-cutting issues of the economy.